Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ni mwendelezo wetu katika darsa ya balagha katika kitabu Albalaghatul Wadhiha, na leo ni somo la pili baada ya kuwa tumemaliza somo la mwanzo katika ilmu albayani, somo la tashbihi. Sasa leo tunasoma aksamu tashbihi, vigawanyo vya tashbihi. Tashbihi zimegawanyika katika mafungu mangapi? Ndio tutataka tujue leo. Kama kawaida, huwa tunaanza kusoma alqawaid, zile kanuni, kisha ndio tunakuja katika alamthila, mifano. Tukianza katika kanuni zetu za leo, atashbihu almursalu ma dhukirat fihi aladatu, tashbihi inayoitwa mursal ni ile ambayo kumetajwa ndani yake zana ya kufananishia. Kwa mfano ile kafu au kaanna au mithlu, hiyo ni zana ya kufananishia. Sasa tashbihi yoyote ambayo kumetajwa ndani yake zana ya kufananishia inaitwa tashbihul mursal. Atashbihul muakkadu, tashbihi ambayo ni muakkad, ma hudhifat minhu aladatu, ni ile ambayo kumeondoshwa kutokana na tashbihi hiyo wajhu shabahi, ile sura ya mfanano inapoondoshwa kwenye tashbihi, tashbihi hiyo inaitwa atashbihul muakkadu. Atashbihu almujmalu, tashbihi ambayo ni mujmal, ma hudhifa minhu wajhu shabahi, ni ile ambayo kumeondoshwa kutokana na tashbihi hiyo wajhu shabahi, ile sura ya mfanano imeondoshwa. Hiyo ndio inaitwa atashbihu almujmal. Atashbihu almufassal, tashbihi ambayo inaitwa almufassal, ma dhukira fihi wajhu shabahi, ni ile tashbihi ambayo kumetajwa ndani yake wajhu shabahi, ile sura ya mfanano. Atashbihu albalighi, tashbihu albalighi ma hudhifat minhu aladatu wa wajhu shabahi, ni ile ambayo kumeondoshwa kutokana na tashbihi hiyo zana ya kufananishia na pia kumeondoshwa sura ya mfanano. Kwa hiyo tunaposema atashbihu almursal ni tashbihi ya moja kwa moja. Tukisema atashbihu almuakkad ni tashbihi iliyotiliwa mkazo. Tukisema atashbihu almujmal ni tashbihi ambayo haijafafanuliwa. Tunaposema atashbihu almufassal ni tashbihi iliyofafanuliwa. Tukisema atashbihu albalighi ni tashbihi iliyokwenda mno kwa mkazo. Hizo ndio kanuni zetu za leo. Turudi katika al-amthila, katika mifano. Mfano wa kwanza, muallifu amesema ana kalmai in raditu safaan wa idha ma sakhitu kuntu lahiban. Maana ya ubeti huu, mimi ni kama maji ikiwa nitaridhia kwa usafi, na pindi ninapokasirika ninakuwa moto. Ana kalmai, mimi ni kama maji, in radhitu, nikiridhika au nikiridhia, safaan, kwa usafi, wa idha ma sakhitu, na pindi ninapokasirika, pindi ninapochukia, kuntu lahiba, na kuwa moto. Tutakuja kuona ni aina gani ya tashbihi hii. Mfano wa pili, sirna fi lailin bahimin, tumekwenda katika usiku wenye kiza. Kaannahu lbaharu dhalaman wa irhaban, kana kwamba usiku huo ni bahari kwa kiza na kitisho.
Pia hii tutakuja kuiona ni tashbihi ya aina gani. Mfano wa tatu, qala Ibnu Rumi, amesema Ibnu Rumiyu. Ibnu Rumiyu huwa shairu lmashuhuri, ni mshairi mashuhuri huyu. Sahibu nadhmi lajibi, ni bwana mwenye tungo za kimashairi za ajabu. Wataulidi lgharibi, na kuzalisha vitu vigeni. Kana idha ata bimaana, alikuwa anapoleta maana ya kitu, la yatrukuhu, haiachi hiyo maana, hata yastawfiyahu, mpaka aitimizie haki. Wakad tuwufiya sana, amefishwa mwaka wa 283 Hijria. Huyu ndio anaitwa Ibnu Rumi. Sasa amesema Ibnu Rumi fi taathiri ghinai mughanni, katika kuelezea athari ya wimbo wa mwenye kuimba, akasema fakaanna ladhata sautihi wa dabibaha, basi kana kwamba ladha ya sauti yake na mtambao wake, sinatun tamasha fi mafasili nuasi, ni kama vile usingizi wa mwanzo unaotembea katika viungo vya mwenye kulala. Tutakuja kuona ni tashbihi ya aina gani hiyo. Waqala Ibnu al-Mu'taz, na amesema Ibnu al-Mu'taz, wa kaanna shamsa almunira, kana kwamba jua lenye kutoa mwanga, lenye kutoa nuru, dinarun, ni kama vile dinari, ni kama vile pesa, jalatuhu hadaidu dharabi, ilionolewa na vyuma vya wafua fedha. Pia tutakuja kuona ni tashbihi gani hiyo. Na tano, aljawadu fi sur'a barqun khatif, farasi katika uharaka ni kama umeme wa radi wenye kumemetuka. Pia tutakuja kuiona hiyo ni aina gani ya tashbihi. Na sita, anta najmun fi rif'atin wa dhiyai, anta najmun fi rif'atin wa dhiyai, wewe ni nyota katika kuinuka na kuangaza. Tajtalika aluyunu sharqan wa gharba, yanakutazama macho mashariki na magharibi. Pia tutakuja kuiona hiyo ni tashbihi ya aina gani. Mfano wa saba, waqala almutanabbi, na amesema bwana Mutanabbi, waqad i'tazama Saifu Daula safaran, na wakati huo Saifu Daula alikuwa ameazimia kufunga safari. Sasa huyu Mutanabbi ikawa anasema kumwambia Saifu Daula, anamwambiaje? Anamwambia aina azma'ata ayu hadha alhumamu, umeazimia kwenda wapi ewe shujaa? Nahnu nabtu ruba wa anta alghumamu, sisi ni mimea ya ardhini na wewe ni mvua. Pia hii tutakuja kuiona ni tashbihi ya aina gani, manake sijasema ya kwamba nahnu rabtu ruba, sisi ni kama vile mimea ya ardhini. Sijafasiri hivyo, na nitakuja kueleza kwa nini sijafasiri hivyo. Nikasema nahnu nabtu ruba wa anta alghumam, sisi ni mmea wa ardhini na wewe ni mvua. Kwa nini tumefasiri hivyo? Hatujasema sisi ni kama vile mmea wa ardhini na wewe ni kama vile mvua. Kwa nini hatukufasiri hivyo? Tutakuja kueleza insha Allah. Waqala al-Muraqash, na akasema bwana Muraqash akasema annashru misku, harufu nzuri ni kama vile miski, au unaweza ukasema annashru misku, harufu nzuri ni miski. Walwujuhu lana, walwujuhu dananir, na nyuso ni dinari. Wa atrafu la akufi anamu, na ncha za kiganja ni mti wenye matunda. Pia tutakuja kueleza hii ni tashbihi ya aina gani. Sasa ili video isije ikawa ni ndefu zaidi, tutaishia kwanza hapa kwenye kuisoma tu hii mifano na kuitafsiri. Sasa somo linalokuja ndio tutaingia ndani tufanye bahthi kuona kwamba hizo ni tashbihi gani zilizotangulia kuanzia mfano wa kwanza mpaka huu mfano wa nane. Kikubwa zaidi ninachokuomba ndugu mtazamaji ni wewe kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainab TV Nyashishi, Kwani utakapo subscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa mara tu tutakapokuwa tumeziweka darsa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kwanza kwamba darsa imewekwa, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata faida. Lakini pia usiache kushare katika grupu za Facebook, WhatsApp, usiache kushare katika Instagram na mitandao mingine, ili na wengine waweze kupata faida hizi. Kwani unaposhare na wengine wakapata faida hizi, utakuwa unalo fungu wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utalipwa thawabu. Kwa nini tunasema utalipwa thawabu? Kwa sababu kujifundisha lugha ya Kiarabu na fani zake, ukijifundisha ni sehemu ya kuijua Qur'ani na Sunna, kwa sababu Qur'ani na Sunna vimeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie juu ya haya, kwani yeye ni waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.